Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM. Bila shaka natumaini umzima bukheri wa afya iliyo njema, na mchana wa leo kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba tutakuwa na mgeni na mgeni tayari ameshafika hapa katika kwenda kuyadodosa ama kutueleza kama si kutufundisha katika yale ambayo amekusudia kutufikishia katika siku hii ya leo, ikiwa ni Jumanne tulivu kabisa ya tarehe ya 11 mwezi Juni mwaka 2024. Tunakutana hapa mchana huu, wakati huu ukiwa unapata chochote kitu msikilizaji, ama tayari umeshafanya mambo yako vizuri kabisa. Umeshapata chakula cha mchana na hivi sasa unaendelea kuitegea sikio 94.5 ukiwa unasafisha safisha meza yako ama jamvi lile ambalo limetumika katika maswala ya kula, na vile vile ukiwa unaosha vyombo vyako sasa kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine mchana huu, lakini ukiwa umejinyoosha baada ya shibe, lakini wengine wakiwa ndani ya funga. Yote kheri, msikilizaji wa 9.5. Mimi ni mwenyeji wako Khatib Salum Omar. Nipo na mgeni wangu hapa, mtaalamu huyu wa fiziotherapia, yeye ni Hamisi Mzamir Kimweri. Utatueleza mengi kabisa. Umetoka wapi hasa mpaka leo hii uko hapa? Karibu sana Radio Nuru.
Asante sana.
Karibu sana, nafurahi kukutana na wewe na wasikilizaji wanayo furaha pia ya kuungana, kwa sababu nilivyokuwa nawaambia kuhusiana na ujio wako tayari wakaanza kuuliza tunaweza kupata namba ya simu. Nikamwambia namba ya simu tulia kwanza, subiri aje aongee, alafu ahitaji mwenyewe namba ya simu.
Sawa sawa.
Si unajua tena kutoa namba ya mtu vigezo na masharti huzingatiwa. Mambo yanaendaje lakini?
Mungu anasaidia, alhamdulillah, yako sawa.
Mishe,
Yote yanaenda sawa kabisa.
harakati.
Zote Mungu anasaidia.
Karibu Tanga. Tanga muda mrefu kidogo sijakuona.
Ni kweli kabisa. Kwenye mishughuliko ya kutafuta elimu na kutafuta riziki, ndio maana hatuonani mara kwa mara.
Ndio. Okay, mara mwisho nilisikia visiwani huko.
Ya kweli, mara ya mwisho nilivyokuwa natumia jina la Mr.
Mr.
Serious, nilikuwa nimepata chance ya kwenda Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na ndio nimerudi sasa, niko Dar es Salaam kikazi.
Serious, yeah. Ndio.
Hapa ni nyumbani, lazima nitarudi tu.
Lazima utarudi. Sawa, msikilizaji wa 94.5, huyo ndio mgeni wangu hapa, lakini mgeni wako pia msikilizaji ambaye amekuja kwa lengo la kuhakikisha kwamba unakwenda kufahamu mengi kuhusiana na kitu ambacho ametuletea hapa. Hamisi, utueleze vizuri kwamba mfiziotherapia ni nani hasa? Hii ni taaluma inayohusiana na nini, ili tuweze kupata uelewa. Hawa sio wale watu wa viungo?
Nashukuru sana. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, ninaitwa Hamisi Zamiru Kimweri.
Ndio. Ndio.
Mimi ni physiotherapist kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni mfiziotherapia wa klabu ya Simba. Fiziotherapia ni taaluma ya afya kama zilivyokuwa taaluma nyingine.
Ndio.
Kama ukisikia daktari wa meno, yeye anaitwa daktari wa meno kutokana na kazi anayoifanyia. Yupo daktari wa kawaida wa binadamu au doctor of medicine, lakini pia tupo na madaktari wengine kwenye kada tofauti tofauti, na daktari wa viungo bandia ambao ni tunaita prosthetic and orthotics.
Ndio.
Basi pia tuko na daktari wa fiziotherapia. Kwa nini ameitwa wa fiziotherapia na si Kiswahili? Hicho ndio Kiswahili chenyewe. Kama unavyojua, wataalamu wa lugha watatukosoa, lakini ni kwamba kuna utohoaji wa maneno.
Okay.
Kama tunavyoona, mtaalamu wa physics anaitwa mtaalamu wa fizikia, mtaalamu wa chemistry anaitwa mtaalamu wa kemia.
Utohoaji. Ndio.
Kwa hiyo na fiziotherapia yenyewe iko hivyo, kwa maana kwamba sisi hatutibii viungo peke yake, tunatibu misuli, tunatibu na sehemu nyingine ambazo si viungo kama tunavyoona, kwa sababu viungo tunaamini ni sehemu ambazo zinatembea, lakini sisi hatutibu vitu hivyo peke yake, na ndio maana hatuwezi kuitwa madaktari wa viungo au wachuaji, kwa sababu sisi nyenzo yetu ya matibabu sio kuchua, au wengine wanasema naenda kwenye mazoezi.
Kemia.
Sisi hatutibii mazoezi peke yake, tuna tiba tofauti tofauti ambazo ziko ndani hapo kwenye hiyo taaluma.
Ndio. Sawa, kwenye hii taaluma ni vitu gani sasa ninyi ambavyo mnavifanya hasa? Kwanza kuanzia huku kuvisomea mpaka hivi sasa, yani kuja kuvifanyia kazi.
Okay, kama ulivyosema, kwanza ni taaluma ambayo kama ilivyokuwa taaluma nyingine za afya, ukienda shule Ziko vyuo vinne kwa sasa.
Ndio. Mm.
Tuna chuo cha taifa cha Zanzibar ambazo ni State University of Zanzibar.
Ndio. Mm.
Tuna chuo cha KCMC ambacho wao wana diploma na degree.
Okay.
Tuna chuo cha Muhimbili ambacho kina degree.
Mm.
Tuna chuo cha Mbeya na tuna chuo cha Bugando na tuna chuo kimoja cha private ninachokifahamu mimi ambacho kiko Arusha kinaitwa Taifa College.
Mm. Na Mwanza pale. Mm. Okay.
Hivi vyuo vyote vinatoa kozi hii ya physiotherapy.
Ndio.
Ila kwa degree vinapatikana vyuo viwili ambavyo ni Muhimbili pamoja na KCMC.
Viwili. Okay.
Kwa hiyo mnavyoanza mnasoma kama watu wa afya wote, kama anavyosoma daktari.
Ndio. Mm.
Utajua mwili wa binadamu, ujue kwa undani, utajua kozi za madawa, pharmacology, ujue vizuri.
Mm.
Alafu baadaye miaka ya mbeleni unaenda sasa kuspecialize kwenye ile taaluma yako husika, ambapo taaluma yako sasa itakuwa ni ipi?
Ndio.
Ni physiotherapia.
Okay.
Sasa kwenye physiotherapia tuna kazi kuu nne.
Mm.
Kazi ya kwanza, mgonjwa kabla hajafika hospitali tunamfanyia ma assessment tunaita kwa Kiswahili, maanake tunamdadisi kama kumwangalia ana shida gani, ametoka wapi.
Mm. Ndio.
Hilo ni la kwanza. La pili tutakachokifanya baada ya kumfanyia hayo, tunaanza kumtibu.
Mm. Mm.
Sasa kwenye hiyo aina ya matibabu tutamwangalia baada ya kumuona, kumwangalia shida zake zote, tutaangalia sasa kama huyu mtu sasa anahitaji matibabu, anahitaji elimu, anahitaji labda tumshauri
Mm. Ndio. Mm. Mm.
pale alipoishia aendelee, kwa sababu inaitwa prevention. Tunaweza tuka prevent tatizo lisiwe kubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa matibabu mengine na mengi ambayo sisi tutakuwa tunayafanya. Na baada ya hapo kuna kitu kingine, kwa mfano kuna wagonjwa wenye maumivu ya muda mrefu au matatizo ambayo yanakaa muda mrefu, kama mtu aliye paralyze, au ukisikia mchezaji kapata meniscus, ukisikia mchezaji kakaa miezi 6 nje, ile miezi 6 anayokaa sio kwamba anakaa tu nyumbani.
Mm. Mm. Ndio. Eh. Ndio.
Ndani ya ile miezi 6 kuna vitu ambavyo anapitia.
Eh.
Hivyo vitu anavyopitia ndio vinasimamiwa na fizioterapia, ambapo hivyo vitu mojawapo yatakuwepo mazoezi, yatakuwa matibabu ya kupunguza maumivu bila kutumia dawa ya kunywa wala ya kuchoma.
Okay. Eh. Mm. Okay. Sawa sawa. Na hapo uliposema kwamba unakuta kama ni mchezaji ama au wa mpira ama mchezaji wa aina yoyote anapokaa, anapopata majeraha kama muda mrefu sana anakaa nje. Lakini tukija huku chini ambapo hatuzingatii, unakuta mtu kaumia akafunga zake bandage na anaendelea kucheza ama kufanya nini. Ni hatari gani ambazo zinawapata ama wengi huku sasa ndio maana wanapotea ama ikoje?
Kama unavyosema, mara nyingi watu wa afya, mojawapo ya kazi yetu pia ni kulinda kipaji cha mtu.
Mm. Eh,
Kwa mfano kama sisi fizioterapia, kazi yetu mojawapo ni kuangalia hawa watoto wadogo ambao wanapata matatizo makubwa ambayo yanafanya akae miezi 6 lakini wanaondoka.
ndio. Mm. Ndio.
Timu zetu tunashukuru kama timu zetu hizi wanachukua watoto wanawalea kwenye akademi maalum, kwamba wale watoto ili walelewe kwenye yale misingi ambayo daktari atakuwa anawaona mara kwa mara, fizioterapia atakuwa anawaona ili wasipate madhara.
Mm. Eh. Mm.
Lakini pia kwa ushauri wangu kwa hao ambao wanacheza tu mipira ya mitaani, wasidharau maumivu.
Eh.
Yaani kwanza, kitu cha kwanza kabisa mtu hutakiwi kudharau maumivu.
Ndio.
Hamna maumivu madogo na maumivu makubwa. Maumivu yote ni makubwa.
Eh.
Kwa wanachohitajika ni kitu kimoja. Wewe ukishaona maumivu, tuna wataalamu wa afya sehemu nyingi. Bahati nzuri kwa fizioterapia kwa Tanga wanapatikana hospitali ya Bombo, wanapatikana Ngamiani, wanapatikana na Makorola kwa Tanga mjini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiona una shida kama hiyo, unaweza ukafika hospitali. Kama itahitaji physiotherapist, basi utapelekwa mpaka kwenye kitengo cha fizioterapia na wataalamu watakuona.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni njia mojawapo pia kusaidia vijana wetu ambao wako mtaani.
Mm.
Na kitu cha muhimu waelewe kwamba sio umeenda umepewa dawa, labda ushafanyiwa upasuaji, uende nyumbani, labda umepata hizo matatizo ya magoti kama hizo zinaitwa kwa Kiingereza meniscus pamoja na ligament.
Mm. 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 Mm.
Na hizi ni maneno ambayo watu wengi wanayasikia kwamba mchezaji kaumia ligament, kaumia meniscus, ambazo sisemi tu wachezaji, hata mtu anaweza akadondoka chini akatembea.
Mhm. Mm. Akadondoka.
Wazee wetu pia wanapenda sana mazoezi.
Mm.
Lakini akamaliza labda akaanzaanza kidogo afu akarudi mpirani, anaweza akapata majeraha ambayo anaweza akamstopisha asicheze tena mpira. Kwa hiyo ajitahidi sana afuate wataalamu wa afya ili waweze kumshauri Njia gani nzuri ya kutumia ili arejee kwenye mpira tena.
Mm. Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5, ndio kwanza tumeanza kuhakikisha kwamba dakika zetu zinakwenda vizuri na tunapata kile ambacho kimekusudiwa leo na mtaalamu huyu kuhakikisha kwamba tunapata uelewa mzuri kabisa katika fani hii, lakini vile vile jinsi gani matibabu ya vitu ambavyo vinavyohusika na hiki yanaweza kupatikana. Kuna mazoezi ya viungo huwa yanafanyika na katika jamii yetu hivi sasa unakuta kuna jogging, lakini vile vile kuna majimu haya, kuna gym mbalimbali ambazo zinafanya, yani unafika pale unajiamulia tu, leo nifanye hivi, kesho nifanye hivi. Hapa unaweza kutuambia nini hasa hususan katika unakuta leo umeenda unabeba kitu kizito ambacho hata hujajiandaa nacho. Haya yote yanatakiwa kufanywaje ili tuweze kupata uelewa, kwa sababu jamii yetu hivi sasa imeibukia kufanya mazoezi, lakini mazoezi yasiyokuwa na mpangilio wala vipimo.
Nashukuru sana. Kwanza tuko kwenye mbio za kujitahidi kuona kwamba wenzetu wa gym ambao pia ni tunawasapoti sana kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu wana mchango mkubwa kwetu sisi kutusaidia kuwafanya watu wawe kila siku wanafanya mazoezi, wanakuwa timamu muda mwingi.
Ndio.
Lakini sasa pia tunawaomba waamini kwamba tupo sisi wataalamu si kwa ajili ya kuwakosesha ajira na vibarua kwenye sehemu ambazo wapo, ila tuko kwa ajili ya kuwasaidia kuwafanya wazazi wetu, ndugu zetu, wadogo zetu wafanye mazoezi yaliyo sahihi. Kwa maana kwamba wajitahidi sana wakati anampokea mtu kwa ajili ya mazoezi au amepitia kwa physiotherapist, Mfiziotherapia kama sisi ambao wako kwenye hospitali mbalimbali, aweze kuangaliwa afya zake. Ikiwezekana waandae kabisa karatasi, daktari aijaze, huyu mtu hana shida ya magoti, hana shida ya mgongo, hana shida ya kitu kingine chochote, kwa sababu kama ana shida mazoezi si sawa. Kuna kauli moja ya Kiingereza inasema every exercise is good to everyone but not every exercise is good to patient. Kila zoezi ni sahihi kwa mtu kwa sababu si zoezi, lakini si kila zoezi ni sahihi kwa mgonjwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa kama huyu mgonjwa, huyu mtu kaja, hatujui ni mgonjwa au sio mgonjwa, tumempa mazoezi. Kwa mfano watu wenye matatizo ya moyo, mazoezi yake yanatakiwa, kwa mfano kama anakimbia asizidi mita 6. Ukizidisha mita 6 maana yake una win ule moyo wake unafanya kazi beyond ule uwezo wake ambao alitakiwa ufanyie kazi. Sasa ukifikiria kama huyu mgonjwa tutampa mazoezi aendeshe baskeli dakika 50, katembea zaidi ya mita 6, huoni kwamba tutakuwa tushamkosea? Kwa hiyo sasa maana yangu ni nini? Ni kwamba tujitahidi sana kabla hao wagonjwa tujawapa mazoezi tuwaangalie ana shida gani.
Ndio.
Kama mimi kwa mfano mara nyingi nikirudi Tanga niko kwenye gym fulani pale barabara 13, mara nyingi nakaa pale. Mtu akija kiniambia, dokta, nionyeshe mimi nina shida hii, namfanyia uchunguzi wa awali. Kama naona haifai namwambia nenda Bombo au nenda kituo cha afya fulani ambacho labda kina x-ray, anaweza akafanya x-ray wakaisoma akamwambia okay, wewe magoti yako labda yamelika. Kama yamelika, maana yake hataki kuanza mazoezi ambayo yanatumia nguvu kubwa kama kujog, hataki kukimbia mtaani kwenye ardhi ngumu, viatu anavyovaa inabidi abadilishe. Kwa hivyo vitu vyote inabidi upate ushauri wa madaktari. Lakini pia kwa sababu nikija huku, kwa sababu pia nakuja kusaidia, kuna baadhi ya mashine ninazozitumia kutibia kule ninakofanyia kazi ambazo mmezinunua labda mwenyewe, huwa nakuja nazo kwa ajili ya kusaidia baadhi ya watu, zile ambazo hazina madhara ambayo yatahitaji zile emergency care za hospitali. Kwa hiyo mara nyingi kwa lengo la kuwasaidia huwa najiandaa kabisa. Nikija huku ili mtu kimwelekeza akimwambia nina maumivu, unamtibu maumivu, lengo lake kisaikolojia kashajiandaa kwamba mimi naenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo kivyovyote huyu mtu atafanya mazoezi. Umeona? Kwa hiyo ili afanye yale mazoezi yake, namwambia labda nitakutibia session 2. Utapata nafuu, alafu utaanza mazoezi hapa hapa kwa ngazi. Hatakiwi tu leo anaanza unamkimbiza, anaingia kwenye treadmill, anakimbia tu. Kwa hiyo mazoezi sisi kwenye taaluma yetu tunasoma, yaani hiyo mazoezi ni moja ya matibabu.
Ndio.
Hamna matibabu makubwa kama mazoezi. Ni kwamba hata hao watu walioumia ili apone, kwa mfano mgonjwa wa stroke anapona kwa mazoezi.
zaidi kuliko kuchuliwa, kuliko njia nyingine yoyote.
Mm.
Kinachomponya zaidi ni mazoezi, kwa sababu unaulisha ubongo zile taarifa ambazo zimesahaulika upande mmoja.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukiangalia hivyo vitu vyote, kama atamchukua tu mgonjwa mwingine, atamchua mwingine, atamfanya hivi, ndio njia ambazo tunatumika, tunawapoteza watu wetu, au mtu anapata ile stroke ya namba 2. Kwa sababu kwa mfano tu mgonjwa aliyepata kiharusi ambao ndio stroke.
Mm. Ndio.
Bahati nzuri natumia maneno ambayo watu wengi pia washazoea. Akisikia stroke na kiharusi, ili la Kiswahili anaweza akalisahau akakumbuka ili la stroke.
Alisahau stroke. Mm.
Sasa kwa mfano mgonjwa kama yule umemchukua, unamchua, kilichomtokea huyu, damu imeshindwa kufika kwenye ubongo kwa wakati kutokana na sababu nyingi kama sigara, uvutaji sigara kama huo, lakini kama vile vitu kama stress, mtu kuwa na mawazo ya muda, msongo wa mawazo wa muda mrefu ikamsababishia akapata hilo tatizo.
Mm. Mm. Msongo wa mawazo. Mm.
Sasa huyu mtu ukimwangalia vizuri kwenye ubongo wake damu imeshindwa kufika kwa wingi. Ni kama sehemu ambapo kuna mto unamwagilia maua, afu ule mto ukaziba, haya maua hapa si yatakauka.
Mm. Mm.
Kwa vile vile kwenye ubongo kukikosa damu kidogo, zile seli zinakufa. Kwa seli za huyu mtu zimekufa, zile ambazo zinatakiwa zifikiwe na damu, sababu damu ndio inakuwa kama maji ya kumwagilia zile seli ziishi.
Mm. Mm. Ndio.
Huyu mtu kasahau. Kama kasahau kwamba mkono unanyanyuliwa juu.
Mm.
Tunachokifanya sisi, tuna mazoezi ambayo umesomeshwa, unaanza hili linafuata hili linafuata hili linafuata hili.
Mm.
Kwenye yale mtiririko wa yale mazoezi, ukimpa masaji huyu mtu, sisi tunajua Sheikh Khatib, ukienda sehemu ukafanyiwe masaji ili uende una nini, misuli imekakamaa, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Bwana, naona mmefanya kazi sana, nimekaa sana studio kidogo, misuli imekaza.
Eh, ndio.
Kwa hiyo utaniambia nikufanyie masaji.
Mm.
Ile masaji nitakao kufanyia lengo ni nini? Si relax.
Mm.
Mtu wa stroke mkono umerelax.
Mm.
Ukiuchua una overrelax.
Ndio.
Uki overrelax hizi viungio vinachoka.
Eh.
Angalia asilimia zaidi ya 70 ya wagonjwa ambao wanachuliwa wanachomolewa mabega. Unajua hilo?
Mm.
Asilimia zaidi ya 70 ya wagonjwa wanaochuliwa, kwa sababu hata ule uchuaji una njia yake, huwezi tu ukaja.
Ya 70. Mm.
Kwa ukifikiria sasa kama watu wanachuliwa, wanachomolewa mabega, au watu ni ndugu zetu, unafika unamtibia wewe, unamkuta kangolewa bega, inabidi uanze tena kulituliza bega ligande tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye hali kama hii, bado tunahitaji elimu kwa ndugu zetu hawa ambao wanatusaidia sisi, sababu physio ni wachache.
Mm. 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 Mm.
Sisi wote hatuwezi kutibu watu wote wa Tanga wenye stroke.
Mm. Ndio.
Ndio maana akija mtu na mgonjwa wake, kwa mfano kama hospitali ya Bombo, mafiziotherapia walioko pale watampa programu ya nyumbani.
Mm.
Bwana, leo watamtibia, watampa siku 2 yale mazoezi. Sasa yale mazoezi wanayoambiwa wayaige, ili hata siku ambayo yule ambaye hajabahatika kufika hospitali wamsaidie kwamba njia sahihi ya kumponya ni hii.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Na watu wengi sasa wanawafanyia hivyo vitendo, alafu ndio wanawaleta hospitali.
Mm.
Umeona? Sasa unaleta hospitali, mtu kashapita ule muda wa zile seli za fahamu kurisi kazi ya mkono, kwa sababu mara nyingi miezi 3 ya mwanzo kwa mgonjwa wa stroke ni muhimu sana, shehe wangu.
Mm.
Yaani muhimu sana ile miezi 3 ya mwanzo, kwa sababu seli za jirani zile si zimekufa, zile za jirani pale zinaweza zikarisi kazi ya yule mwenzake aliyekufa.
Ndio. Eh. Mm.
Ushaona? Lakini sasa kama umekaa zaidi ya miezi 3, zile seli zinazoea kazi moja. Kwa hiyo zinazoea kwamba mkono wako wewe unatembea hivi, unakunja, unatembea kwamba mguu wako wewe haunyanyuki.
Eh. Haunyanyuki.
Ushaona? Lakini sisi kama ukija hospitali ukaelekezwa vile, maana yake inakuwa ni vile. Kwa hata wataalamu wetu wajitahidi, tunawashauri wajitahidi, kwa sababu sisi ni wachache, waendelee kujifunza katika hayo.
Mm.
Ya.
Na hapo hapo kwenye stroke hapo.
Ndio.
Tunaona kwamba wataalamu ambao huwa wanawatibu ndugu zetu waliopata matatizo haya mara nyingi hutumia njia ya kuchua. Ni njia salama?
Kwa muda ambao tumejaribu kuangalia na kwa kuangalia masinia wetu, maanake wakuu wetu ambao wamefanya kazi muda mrefu kwenye taaluma hii ya fiziotherapia, wanaonekana kwa kiasi kikubwa kwamba wenyewe hii njia sio sahihi sana, kwa sababu misuli tayari imekakamaa.
Ndio. Ndio.
Sasa kama mtu misuli imekakamaa, huwezi kutumia tena njia hiyo Kuendelea kufanya, kwa sababu tushasema kwamba misuli huyu mtu ime relax. Sasa huyu mtu ambaye msuli umerelax unamfanyia tena, unamchua tena, ukimchua unazidi kurelax. Moja wapo ya hizo nimekwambia ni mabega kuchomolewa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hawa ndugu zetu, mimi binafsi na wapongeza sana kwa mchango wao, kwa sababu wameonyesha kwamba uchache wetu si kitu, ila wao wanaweza wakawasaidia zaidi ndugu zetu.
Ndio.
Na bahati nzuri ndugu zetu pia wanawaamini. Kwa kama wanawaamini wao, jambo zuri zaidi ni wao kujifunza. Wanatakiwa waendelee kujifunza kupitia sisi. Kama umenipata mimi ni kijana wao, nimeenda kupitia chuo, nimesoma, na bahati nzuri tunasaidia watu ambao wanaenda.
Ndio.
Lakini sasa siwezi kuwepo mimi tu. Kama amekosa nafasi ya kuwa na fiziotherapia mwingine, wasikilize kama hivi Radio Noor, wakipata maelezo kama haya waingie waone. Saa nyingine ukiandika tu hata mazoezi ya mtu wa stroke yanaonekana, umeona? Kwa hiyo waendelee kujifunza, mambo huwa yanabadilika.
Na stroke huwa inawapata watu katika maeneo tofauti tofauti, ama huwa mara nyingi inaanzia kichwani?
Hiyo ndio chanzo kikubwa cha stroke. Kwa sababu kichwa ndio kina chenye ubongo. Na ubongo ndio una control mwili. Ingawaje siku nyingine utaniambia tuje tuelezee huu ugonjwa peke yake, lakini kichwa ndio kila kitu.
Hiyo ndio.
Na ndio maana ukishaona mtu kapata stroke, mdomo umekaa hivi, ujue kuna sehemu ya kwenye ubongo ndio imeathirika.
Okay.
Ukiona kuna kitu, ukiona kuparalyze kwa aina nyingine kwa chini, kunatokea kwenye uti wa mgongo ambao kunaweza kusababishwa na ajali na vitu vingine. Kwa sababu hizo pia usije ukazichanganya. Tuna magonjwa matatu tofauti ambayo yote yanasababisha mtu wa paralyze.
Ndio.
Na kuna mengine ambayo ni magonjwa mengine ya kurisi, mengine unayapata kwa kutumia tu ukubwani, ushaona. Lakini makuu mawili yanaweza kusababishwa na ajali, ushaona. Kwa mfano kuna ugonjwa ambao tunaita brain injury, ambao ni unapata ajali kichwani. Umepata ajali bahati mbaya ukagonga kichwa, unaweza ukaparalyze. Ushaona? Unaweza ukapata ajali kwenye uti wa mgongo kukavunjika, unaweza ukaparalyze. Kwa hiyo ile sio stroke.
Ndio.
Sifa ya stroke kubwa ni kwamba inaathiri upande mmoja. Na ndio maana jina lake la kitaalamu kuacha stroke wanaita cerebrovascular accident, kwa sababu ni ajali inayotukia kwenye mishipa ya damu. Aidha itapasuka au itaziba. Inaweza ikazibwa na nini? Inaweza ikazibwa na aidha matongetonge ya damu au watu ambao ni obese, baadaye ile mirija yao ya damu inaziba, kwa damu haifiki ya kutosha. Umeona, hizo zote hizo ni dalili mojawapo za kuonyesha. Ambao ukiangalia stroke ni ugonjwa wa kubadili mfumo wa maisha. Yaani mfumo wa maisha yetu tuna stress, wewe una pressure, bado unakuwa na stress nyingi. Kwa hiyo jishauri zaidi kupunguza stress. Hamna mtu ambaye hana, lakini jitahidi kuzipunguza zile stress. Kwa sababu gani? Leo ikija ikikupiga, mwingine anafariki kabisa, mwingine ndio atapata stroke. Uvutaji wa sigara, unene uliopitiliza miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha stroke. Kwa hiyo hizo ziko sababu ambazo tunaweza tukazirekebisha, nyingi tunaweza tukazirekebisha kwenye maisha yetu ya kila siku. Kama hivyo ufanyaji mazoezi wa mara kwa mara unaweza kwa kuondolea hii utapia mlo, nini, mwili uliokithiri, vitu kama hivyo. Umeona, kuacha sigara maana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikatuzuia. Kwa kama tulivyosema, tukipata siku nyingine tutaelezea ugonjwa mmoja mmoja.
Sawa. Tutakuja kuongelea na tutaanza na ugonjwa huu wa stroke ambao kwa kiasi kikubwa maswali yake ni mengi. Hata mimi nataka kujua mengi sana, lakini ngoja tuache. Umesema kwamba kuna wakati magoti huwa yanalika, kama nilikunukuu ama kusikia vizuri, kwamba hii nayo inasababishwa na nini na yanaweza kurejeshwa katika ule utimamu wake?
Ndio. Ya. Okay, sawa. Kama unavyojua, Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kila kiungo kina vitu vyake.
Ndio.
Lakini miongoni mwa kiungo ambacho kinapokea mwili ulivyo, utakavyokimbia, utakavyotembea, maisha yako yote, magoti yanapokea uzito mkubwa.
Ndio.
Sasa magoti yana vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo viko kwenye magoti kuna hizo nimekwambia ni ligament, kuna vitu vinaitwa cartilage, shaona, umeona, ambapo ndio hizo wengine wanaita uroto. Vyote vile vinashikilia magoti ili goti liwe strong.
Ndio. Ndio.
Sasa jinsi unavyoenda kwenye goti kuna mifupa mikuu miwili inayokutana pamoja, ambayo hiyo mifupa kuna wa chini ya mguu na mfupa wa paja ambao unaitwa kuna femur na tibia.
Umeona? Sasa kwenye hii mifupa, jinsi mtu anavyotembea, hii sehemu inatumika. Jinsi inavyotumika, kuna lile gap linatakiwa liwe kubwa, lile gap linazidi kupungua.
Ndio.
Jinsi lile gap linavyopungua, ndio ule uroto maanake umelika.
Mm.
Sasa ukilika, kuna njia inabidi sasa miongoni mwa sababu sasa ya kuona imelika, utaanza kuona maumivu. Yale maumivu sasa, sisi physio tunaweza tukadili kwanza na maumivu, tukaweka misuli inayozunguka goti iwe timamu ili maumivu yapungue, na ikishindikana hapo, ni njia kubwa ni mbili hizo, kutibiwa kutumia fiziotherapia.
Mm. Mm.
Fiziotherapia ikishindikana, unatibiwa kwa kutumia upasuaji, ambapo wengi hizi njia zote tatu ni sawa.
Mm.
Wengi huanza na dawa, wanakuja na fiziotherapia, ushaona, au dawa na fiziotherapia zinaweza zikafanyika kwa pamoja, alafu ikishindikana wanafanya upasuaji, ambao watu wa upasuaji, wataalamu wa upasuaji wapo madaktari wakubwa kina Dr.
Mm. Kwa pamoja. Mm. Mm. Mm.
Nondo atakwambia bwana, nenda kuchomeka kitu gani pale ili kiongeze ule uroto, ambapo baadaye pia ukimaliza huo upasuaji utarudi tena kwa fiziotherapia, sababu ndani ya ule muda mguu utakuwa labda utembei vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaanza kukufanyisha mazoezi, misuli ikae vizuri na urudi kwenye hali ya kawaida.
Mm. Sawa, kuna baadhi ya watoto huzaliwa na ulemavu wa viungo.
Ndio,
Hawa nao wanaingia katika kundi hili?
kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtaalamu wa fiziotherapia hata kwa ndugu zangu wadogo zangu ambao wanasoma, ambao moja wapo na mimi nawafundisha.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama mtu anataka akasome fiziotherapia, kama ilivyokuwa madaktari wa watoto, wapo pia mafiziotherapia wa watoto ambao hawa kazi yao kubwa ni kuangalia matatizo ya watoto.
Mm. Mm.
Matatizo ya watoto ni yapi? Matatizo ya watoto mojawapo ni watoto wenye utindio wa ubongo, ambao ni tunasema ni ugonjwa unaotokana na mfumo wa kuzaliwa.
Mm. Mm.
Wakati anazaliwa alikutana na kitu gani? Ushaona? Kwa hiyo maana yake miongoni mwa sifa yao kubwa kuna zile hatua za ukuaji za mtoto.
Mm. Mm.
Zile hatua za ukuaji wa mtoto, kama mtoto alikutana na hivyo vitu zitachelewa.
Mm.
Kwa hiyo kama mtoto alitakiwa labda awe na mwaka mmoja, alitakiwa asimame, aanze kutembea, hatembei.
Mm.
Kwa hiyo kama hatembei, mafiziotherapia tunakuja tunaziforce zile step ziende kwenye mtiririko wake.
Mm.
Kwa hiyo tuna watoto wengine tunasema wana apples. Anaweza akazaliwa bahati mbaya mkono umevutwa, ule mkono ukawa umegeukia nyuma.
Mm.
Kwa hiyo sisi kuna mazoezi maalum ya muda fulani ambayo anafanya mpaka mkono unarudi vizuri.
Mm.
Lakini pia kuna watoto ambao wana miguu vifundo, tunaziita club foot.
Mm.
Nazo tuko na matibabu tofauti tofauti ambayo tunatumia kwa ajili ya kumrudisha, ambao labda tukipata muda siku nyingine pia tutazungumzia matatizo ya aina hiyo hapo, ili tujiandae tuwaambie watu matatizo yakoje na yanakuwaje.
Mm. Okay. Mm. Mm. Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, endelea kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba zangu za studio hapa za 0655 945945 na 0679 945940 ili uweze kuuliza katika kile ambacho kinakupa kigugumizi ama huna uhakika nacho, basi mwenye uhakika yuko hapa atakueleza vizuri kabisa. Lakini hata hivyo utakwenda kuyasikia mengi zaidi. Kwa hiyo endelea kubaki hapo ulipo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunapata mapumziko mafupi na tukirejea bado niko naye mtaalamu hapa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi na tupo naye hapa mphysiotherapy. Huyu ndiye ambaye tunaye leo hii hapa Hamisi Kimweri, kuhakikisha kwamba tunayapata yaliyo mazuri kabisa katika yale ambayo tuko tunajiuliza sana. Leo tumempata mtaalamu ambaye anafanya kazi hii hivi sasa kwa undani kabisa, na vitu hivi amesha viona vingi katika jamii yetu, na watu wanateseka. Kama wanateseka, basi ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kuondoa haya mateso. Umejua hakuna binadamu ambaye anayependa mateso. Mtu akikwambia amezoea shida, huyo kidogo nadhani atakuwa na tatizo la afya ya akili. Shida haizoeleki, lakini ni yale tu kwamba tunaamua kuikabili siku zote. Sawa. Maumivu ya mgongo. Kuna maumivu ya mgongo wakati mwingine, maumivu ya kiuno, lakini vile vile tuanze kwanza kabla ya haya maumivu, niambie kwamba kuna wakati mkono ama mguu unauona unapasua tu wenyewe hivi.
Ndio.
Unapasua, yani kuna maumivu ya ndani kwa ndani ambayo yani kuyaelezea nashindwa kusema. Haya nayo yanahusika, labda kuna dalili mojawapo ya vitu kutokuwa sawa katika mwili.
Hakika kama ulivyosema, matatizo ya mgongo kama nilivyokuambia, tiba ya fizioterapia iko hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo kama iko hospitali tunafanya kazi kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Wako madaktari wa mifupa, wako madaktari wa mfumo wa fahamu, tupo sisi fizioterapia, wapo watu wa viungo bandia, wapo manesi na watu wengine. Wote tunafanya kazi hii moja kwa ajili ya kumpa binadamu ile kinachostahili.
Ndio. Moja.
Tunagawanyika tu, wengine tunafanya kazi huku, kama mimi sasa hivi nafanya kwenye mpira, lakini siku unaweza ukanikuta hospitali kutokana na mfumo wa riziki, kwa sababu tumesoma pia kama mfumo wa kutafuta riziki.
Ndio.
Sasa kwa kiasi kikubwa miongoni mwa maumivu ambayo tunadili nayo pia watu wanaopata matatizo ya mgongo, ambapo matatizo ya mgongo ni kama ajali nyingine za uti wa mgongo, ambapo kama tunajua uti wa mgongo umegawanyika katika makundi makuu matatu.
Ndio.
Samahani, makundi makuu manne. Tuna kundi la shingo, na kundi ya katikati ya shingo, katikati hapa ya shingo kifuani kwa nyuma tuseme, alafu kuna chini na chini kabisa huku, shaona, ambapo hiyo tunasema tuna cervical, shaona, ndio hiyo kwenye shingo ya katikati tunaita thoracic, alafu tuna lumbar, alafu tuna sacrum na hizo sehemu kama unavyoziona ni uti wa mgongo.
Ndio.
Na uti wa mgongo ili ukamilike unakuwa kwenye mfumo wa S. Ukinyooka ni shida.
Okay.
Shaona? Ndani ya uti wa mgongo kuna vipingili. Kuna pingili tunaziita vertebral bone. Kwenye hizi bone vimeungana, kuna bone ya juu na ya chini. Katikati ndio kuna hiyo inaitwa diski.
Ndio.
Sikia mtu ana matatizo ya diski, katikati kuna hiyo diski. Sasa hiyo diski yenyewe ilivyo imetengenezwa kama kimpira. Kile kimpira lengo lake ni nini? Umebeba hata mzigo refu, ule uti wa mgongo ukiminya inakuwa kama sponge.
Okay.
Lakini hata godoro linaelemewa. Ushaona? Kwenye maisha yetu ya kila siku, kama kule kwenye goti nilivyokuambia, kuna ile watu wanaita uroto, nao unapokea ile pressure ya goti.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mgongo nao hizi diski ndio zinapokea ile, sababu vile ni vimifupa vinaibeba. Kwa hiyo ndani ya pale katikati sasa vile vimifupa na ile vimifupa ambavyo tunaita vertebral bone na hii diski katikati ndio kuna neva kubwa ya fahamu ambayo inaunganika kwenye ubongo huko, wazee wa medulla oblongata wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo ikitoka chini inaenda moja kwa moja mpaka chini kabisa.
Sasa.
Ushaona? Hapo sasa kwenye hizo pembeni kuna neva za fahamu ambazo ndio mawasiliano ya mikono, miguu yanakotokea. Ushaona? Kwenye hizi neva za fahamu sasa ambazo ndio zinatoka huku ndio tunazoziona zikiminywa tu kwa njia yoyote na hizi vipingili na diski zinakusababishia maumivu ya ganzi, burning sensation, kama kuwaka moto na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe unaumia kwenye mguu, lakini tatizo linaanzia kwenye uti wa mgongo.
Okay. Kwa hiyo hata wale ambao unakuta wana ganzi miguuni, inawezekana tatizo lipo huko.
Linaanzia kwenye uti wa mgongo.
Kuwaka moto, tatizo inawezekana imeanzia huko.
Ndiyo. Linaanzia huko, lakini ni kwamba huku kuminywa kwa hizi neva za fahamu kunaweza kukatokea kokote, kwa sababu hizo neva pia zinapita chini ya misuli.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana, kwa mfano kuna ugonjwa mmoja unaitwa wallet syndrome. Wallet, unaona hilo neno wallet. Wallet unaijua, na wanaume ndio wahanga wakubwa wa kuvaa majinzi, tunaweka wallet nyuma.
Ndio. Wallet.
Pale sehemu wallet inapokaa kuna msuli mdogo tu unaitwa piriformis syndrome.
Ndio.
Hapo inapita neva ya fahamu. Ukiwa unaweka wallet kila siku na ukalia ule msuli, ule msuli unaminywa. Ukiminywa ndio unakuta mguu hapa kwenye juu ya paja kuna waka moto.
Unawaka moto.
Hii sehemu unayowekea wallet inawaka moto, ndio maana inaitwa wallet syndrome. Sio maana kama hiyo nerve, hiyo mshipa wa fahamu ulipominywa, umeminywa eneo ambalo sio kwenye uti wa mgongo. Kwa huu ile compression ile au kule kuminywa kunaweza kutokea sehemu yoyote kwenye uti wa mgongo na kukasababisha ukapata hayo matatizo ya maumivu, kuwaka moto au ganzi.
Okay. Kwa hiyo ni sio kwa afya, sio vizuri kuwa na wallet
Si vizuri kuweka mfuko wa nyuma
mfuko wa nyuma. Na vijana ukiwakuta wenyewe wameweka tena imetuna, kifika anakaa tu.
na kuikalia. Ndio. Kwa hiyo akikaa manake anapokea ile pressure inaenda moja kwa moja inaenda kuminya ile sehemu ya nini ya ile kale kamsuli kenyewe ni kadogo, afu kanapita hiyo neva ya fahamu.
Okay.
Ushaona? Kwa hizo ajali zinaweza zikatokea sehemu nyingi, unaweza ukachoma sindano, ajali za hospitalini, ukashangaa imegusa ile nerve kidogo ikapata ajali, kama ile ajali iliyokuambia kwa watoto, niliyoambia wasikilizaji wetu kwa watoto kwamba mtoto anaweza akapata hiyo mkono ukageuka ambayo inaitwa Erb's palsy.
Mm. Ndio. Eh.
Kwa hiyo mgongo kama nilivyokuambia, kuna ugonjwa mwingine sijui kama huna wewe, unaitwa text syndrome, ugonjwa wa kuchati.
Yeah. Mm. Mm. Eh. Eh.
Binadamu huwa tunaanza kuchati, tunaweka simu hapa, lakini baadaye tunageuza hapa, baadaye tunatafuta shingo.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo baadaye sehemu ya shingo yote inauma.
Eh. Inauma.
Inasababishwa na nini? Ndio maana ikaitwa text, kwa sababu mtuma message muda wote yuko hapa, lakini simu inatakiwa iwekee juu kidogo, ili shingo utafute ile kevu ya kule nyuma niliyokuambia ni S.
Okay. Eh. Yuko hapo. Eh. Na kuna wakati mwingine huwa wakati tunaongea na simu tunaibana hivi, labda kuna shughuli nyingine inaendelea, kwa hiyo sikio linakuwa limebana ama shingo imeenda upande mmoja, unaongea na simu muda mrefu sana hii nayo.
Ya. Sasa hata hiyo ukienda upande mmoja, maanake misuli mingine, kwa sababu mwili wa binadamu unatakiwa ubalance.
Eh.
Ukikosa ile balance, watu kwa nini wanaumwa? Mwili ukikosa balance yake ukaenda upande mmoja, tayari utakuwa na shida upande mwingine.
Mm.
Kwa mfano, angalia huyo mtu mwenye ganzi upande mmoja.
Eh. Eh.
Akiwa ganzi upande mmoja muda mrefu, baadaye na huu mguu mwingine hapa kwenye nyonga kunaanza kuuma.
Eh.
Kunauma kwa sababu gani? Anatumia mguu mmoja zaidi. Kwa hiyo mguu mmoja baadaye nao utachoka.
Eh.
Huu mwingine si anauburuza, huu anatumia nguvu nyingi.
Anauburuza.
Na ndio maana tunawashauri watibiwe.
Mhm.
So kwa huu muda ambao niko Tanga, hata mtu mwingine akiwa na shida iliyokithiri anaweza akanitafuta nikamshauri, au akaja pale kama anataka kufanya mazoezi nikamshauri.
Eh. Sasa. Eh.
Ushaona? Lakini pia anaweza akaenda kuona wataalamu wetu ambao wako Bombo, wako Ngamiani na Makorola, wakamsaidia, kwa sababu hizi sisi tumesomeshwa kwenye vyuo vya serikali, tuisaidie serikali, lakini tusaidie na jamii yetu.
Mm. Eh. Jamii. Eh. Sasa.
Kwa hiyo kwenye hilo tatizo la mgongo ni tatizo kubwa sana.
Mm.
Tuna aina za migongo. Umeona? Na ndio maana tutaki watu umchue tu.
Mm.
Unaweza ukamchua hivi, kumbe unazidi kumuongezea hiyo sasa, wewe mminyo wa zile nerve, unazidi kukutanisha ile diski, utazidi kuzikutanisha, baada ya kumsaidia unazidi kumuumiza.
Ongezea tatizo. Mm. Unamuumiza.
Hapo utakuwa umemsaidia kweli?
Hapana.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Kabla ya hapo, maana na mimi pia naona wagonjwa wengi, mgonjwa anakuambia mimi nachuliwa na asali, nachuliwa sijui na nini.
Eh.
Saa nyingine shida si kuchua, shida mchuaji.
Eh.
Ushaona? Kwa sababu sisi hatuchui. Ndio maana nimeenda mimi, mtu akiniambia nimeenda nimekuja unichue, mimi sichui, mimi natibu.
Eh.
Umeona? Mchuaji hajasoma ninavyoamini mimi kuanzia zamani.
Mm.
Yaani yule anayechua ana kutengenezea mazingira ya kupata wepesi kama first aid.
Mm.
Lakini ukija kwangu mimi sikuchui, kwa sababu tukiwa physiotherapist, ukiwa kama physiotherapist lazima ujue misuli yote ya mwili wa binadamu.
Mm. Ndio.
Shehe wangu, mpaka hii ya jicho iujue. Hii inaitwa orbicularis oculi, orbicularis oris, ujue zote kichwani ili uijue.
Eh.
Maana ukimwona mtu jicho limekuja hivi unajua okay, hii neva ya fahamu inapita hapa inakuja hapa, ikija hapa itakuwa imebanwa. Hii ndio shida yake. Umeona?
Okay.
Sasa je, yule mwenzangu na mimi ambaye anapeleka tu mkono anapeleka, maana yake haijui.
Eh, kuchua.
Kwa hiyo si kila mtu umpe mwili wako.
Mm.
Ushaona? Kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo, mimi naheshimu sana mchango wa wazee wetu wa zamani, wa sasa ambao wanaonyesha njia ya kuwasaidia wagonjwa wetu na wanapata nafuu.
Mm. Wachuaji. Mm. Mm.
Ni jambo zuri, lakini ni vizuri pia waendelee kujifunza mara kwa mara.
Mm.
Hata sisi kwenye mfumo wetu lazima upate leseni, eh? Ili upate ile leseni lazima uwe unasoma mara kwa mara, kwa sababu lazima professionalism lazima ukasome zile point.
Mm. Mm.
Kila labda kuna kozi fulani ukapitie, ili ukija hao wagonjwa usije ukawaumiza, usije ukawatibu kwa kutumia njia za miaka ya 90 na wakati kumbe kuna njia za miaka 2020 zimekuja.
Eh. Eh.
Kwa mfano kama hiyo physio, huwezi kumlaumu mtu anayemuita physio mama cheza zamani.
Eh.
Sasa hivi tutamlaumu kwa sababu tunaendelea kuwapa elimu.
Mm.
Kwa sababu zamani nyenzo kubwa ya matibabu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mazoezi. Anaambia chezesha mkono juu, rudisha hivi, ndio njia kubwa.
Mm.
Ndio maana akaitwa mama cheza.
Eh.
Ushaona? Nadhani kuna mtu aliyewahi kunielezea physio mwanzoni ilianza pia kwa watu wa mikonge.
Mm.
Watu walikuwa wanacheza au nini, watu walikuwa wanabeba mikonge, wanaumwa migongo kweli kweli.
Mm. Mm.
Mgongo mpaka mtu hawezi kuukunja. Kuna mama mmoja wa kizungu ndio akaanzisha, akawa anaanzisha kucheza kucheza cheza, baadaye kumbe ile mazoezi kujivuta, stretch zile, umeona kule kufanya vile, baadaye mtu anapunguza maumivu.
Eh. Mm. Mm.
Akajua okay, kumbe ndio ikaanzia mama cheza mama cheza. Baadaye taaluma ilivyokuja, sababu taaluma imeanza kuanzia vita ya kwanza ya dunia.
Mm.
Kwa sababu kule zamani mfumo wa udaktari haukuwa mkubwa sana.
Ndio.
Ndio ilianza enzi hizo zaidi, ilishamiri kwa sababu watu wanaumia, wakija mtu mguu haukunji, kupitia hiyo physio sasa ndio mpaka watu wengine wakaendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema elimu sasa ya miaka ile na sasa hivi kuna mashine za kisasa.
Mm.
Sisi kuna robot zinafanyisha kazi mtu wa stroke anaweza akaivalishwa akakunja mkono na kukunjua.
Mm.
Umeona? Yaani baada ya mimi nimfanyishe na control robot.
Mm.
Uone kwamba watu wameenda mbali. Na nani wa kutusapoti sasa?
Mm.
Kama ingekuwa wagonjwa wote wanataka wachuliwe, zile teknolojia Tanga utaziona? Kwa hiyo maana zile teknolojia zitabakia wapi? Na wale wagonjwa mwisho wa siku wanarudi wapi?
Mm.
Wanarudi kule kule. Muhimbili unakuta wagonjwa wanaojaa wa Tanga.
Mm.
Kumbe hata Bombo alipopakimbia pana hivyo vitu vyote. Lakini kwa sababu yeye mentality yake Muhimbili ndio mwisho.
Mm. Mm.
Akishafika Muhimbili asipopona maana yake haponi tena.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo saa nyingine pia physio ni mkono. Ndio maana wakati tunasoma tulikuwa tunasema healing with our magic hand.
Mm.
Pona kwa mikono ya maajabu. Mkono wangu ukizidi kutibu watu wengi ndio jinsi unavyozidi kusaidia watu. Ndio maana hata wale watu tunamzoea ni mchuaji maarufu sana.
Mm.
Kwa sababu gani?
Eh.
Mkono wake ushagusa watu wengi. Kwa hiyo kashazoea, okay, hapa nikipashika huwa anapona.
Mm.
Lakini si kila mtu ukipashika atapona.
Patapona.
Ushaona? Na ndio maana nikakwambia lazima ufanye uchunguzi wa awali.
Mm.
Kwa hiyo wajitahidi wafike hospitali, wakifika kule hospitali mafizioterapia watawapa maelekezo. Bwana, utamfanyia hiki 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 na hiki. Sababu sisi ni wachache, hatuwezi kufanya kila kitu.
Mm.
Ili mradi tu fika hospitali mwambie bwana, mimi huwa nampeleka mgonjwa wangu akafanyiwe hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo physio atakwambia okay, basi hii njia hii si nzuri, tutumie hii na hii na hii.
Mm.
Umeona pale tumeharibu. Si bado tumewasaidia wale wale.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hata wale waganga unaweza ukaja na mtu wako yule unayemchua, ukaja naye kama Bombo, utakuta madaktari wasikivu vijana wapo pale sasa hivi wameajiriwa wengi, nenda kawasikilize.
Mm. Mm. Sasa.
Ushaona? Umepata wasa ukaniona mimi nitakushauri.
Ndio.
Ushaona? Lakini si unajua siku zetu chache.
Eh, eh.
Simba tena huko inanguruma muda sio mrefu.
Eh. Sasa nataka nifahamu kuhusiana na wafanyakazi ambao hutumia muda mrefu kukaa katika viti, na hivi sasa kuna viti hivi unavyoona vya kunepa wenyewe, tunaona ndio usasa zaidi.
Ndio.
Unawaambia nini hawa pia? Inaweza ikawa inawaletea shida, maana nasikia hivi sasa wanaumwa sana migongo pamoja na viuno.
Kweli.
Mm.
Miongoni mwa watu pia ambao tunawaona sana wafanyakazi.
Mm.
Wafanyakazi wengi sana ni wahanga sana, ni wahanga wakubwa wa maumivu ya migongo.
Mm.
Ushaona? Nategemea ndio wengi ambao utakuta anakutafuta, bwana mimi sijui nina ganzi, mimi nina nini.
Mm.
Kwanza kukaa. Hutaki kukaa zaidi ya lisali moja bila kusimama.
Ndio.
Utakiwa hata kama unafanya kazi kwenye kompyuta una type at least baada ya dakika ngapi zunguka tu, kunywa hata maji ili upunguze ile pressure uliyoiweka kule nyuma. Kwa baada ya muda fulani iko sawa. Lakini pia kitu kingine, aina ya vikalio tunavyokaa, lazima kuna viatu kuna viti maalum vinaitwa orthopedic chair.
Ndio. Mm.
Vipo, vina kitu unaweka hapa, unaweza ukasupport. Wapo wataalamu wetu wanavileta mara kwa mara. Kwa hiyo pia kama mtu unaona vipi, inabidi upate.
Mm.
My aim, Mungu akinijalia inshallah, na mimi bado ni kijana kama unavyoniona miaka yangu michache michache.
Inshallah. Mm. Mm.
Tukijaliwa tukafungua kliniki Tanga ya physio, tutajitahidi tuwe na hivyo vitu na tutajitahidi kupita kwenye mashirika tofauti tofauti ya umma na yale ya private kuwaeleza njia, ikiwemo wanafunzi wanaobebeshwa mibegi mingi afu wanasoma masomo manne.
Mm.
Wale wote tutaelimisha jinsi gani wanatakiwa wajilinde, kwa sababu mtoto unamuumiza mgongo.
Mm.
Mimi na watoto wanasoma pale Mr. Serious Tuition Center, mpaka leo wengine mtu anakuambia sasa mbona hata mimi naumwa na mgongo, kwa nini?
Ndio. Eh.
Lakini unaangalia historia yake ni ile ile ya mibegi, kaunta buku 4, ana vitabu, ana nini, baadaye mgongo unaanza kupindishwa.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku pia kama kuna uwezekano, kama kuna vitabu lazima vibebe, watafute njia ya kuvihifadhi mashuleni, na vile vingine ambavyo watavisoma usiku na shule ndio wao wanavibeba.
Mm.
Lakini pia kwa walimu wasisimame sana muda mrefu, kwa sababu mabega huwa wanaumia, saa nyingine wanabadilika mpaka muundo wa utembeaji.
Mm.
Kwa hiyo kusimama muda mrefu, kukaa muda mrefu, wewe una mark madaftari ya watu 200 bila kustop, kwa nini mgongo usikuume? Mark madaftari 50, simama, tembea tembea kidogo.
Mm.
Ushaona? Sisemi wache na kuchapa.
Mm.
Ukichapa wanafunzi 100 vipi?
Kwa hiyo umeona kama hizo. Kwa hiyo kama hivyo vyote pia na kuchapa nako kusababisha.
Eh, eh,
Kwa kila siku ile unatumia neva za fahamu zile taarifa, baadaye kunachoka, baadaye mwalimu anakuja anakuambia huu mkono wote hauna nguvu, unauma.
eh, eh, mm,
Kumbe unauma, historia ni nini? Yaani mfumo wa maisha yetu wa zamani ndio unatuathiri tukiwa ukubwani.
mm. Sasa ulivyoniambia kwenye ishu ya kuchapa, nakumbuka kuna kaka yangu alikuwa mwalimu, anatuchapa shule, ukifika nyumbani anasema ni chuo, naambia "Ah, wapi, siwezi kuchua."
Na hisi sasa ushaona.
Shawa umenikumbusha jambo. Lakini vipi kuhusiana na madereva?
Ehe.
Mm,
Nao ni wahanga. Yaani tuseme kwenye hii, mtu yoyote anayekaa sana, anayesimama sana, au wote wako kwenye hatari.
mm, mm,
Au kuna kitu tunasema overuse, kutumia kitu zaidi.
mm.
Hata kwenye dini tunasema kuna israfu.
Eh,
Too much is harmful. Kila kitu kikizidi hakifai.
kabisa.
Kwa mfano mtu anaendesha gari mwenyewe atakali control hapa mpaka Mbeya, atoke Mbeya tena arudi nalo hivi, mgongo wake utakuwa safe?
Mm,
Haiwezekani. Ushaona? Kwa kwanza hata siti za magari kuna elimu moja inaitwa posture.
mm, aha,
Posture ni jinsi unavyokaa, unavyolala, unavyotembea, kila kitu vipo.
mm,
Ndio maana nikakwambia ni elimu maalum ambazo inabidi zielezewe.
eh, eh,
Umeona, ni elimu maalum ambazo inabidi watu waambiwe kuhusu hiyo posture.
mm,
Bahati nzuri watu wakiangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram, Radio Nur, wataona mengine naonyesha kwa vitendo.
mm, mm. Mengine kwa vitendo.
Kwa hiyo baadhi ya siku tukifanya kipindi kingine labda cha maumivu ya mgongo, nitakuwa nakuja na baadhi ya vitu kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao vitatusaidia.
Eh, ndio. Sawa sawa.
Labda mtu akiweka nyuma ya gari kidogo mgongo utakuwa stable, labda mtu akifanya mazoezi haya kila siku atakuwa stable.
Eh,
Kwa hiyo kwa watu wote ulioniambia, walimu au wafanyakazi ambao wanakaa muda mrefu, our sedentary workers ni wahanga wa kuongezeka uzito bila sababu.
mm, mm,
Nahisi unalijua hilo. Ni wahanga vile vile wa kukaa muda mrefu.
mm.
Ushaona? Kwa hiyo wahanga hawa sasa tunawasaidiaje?
Ndio.
Wahanga hawa msaada wao wa mwanzo ni elimu.
Mm,
Ushaona? Wanatakiwa waelimishwe, wanatakiwa wakaeje.
ndio.
Kuna wataalamu wenzetu wa OSHA wanaenda kwenye makampuni kama NMB wapi wapo, wawaeleweshe vizuri njia za kukaa, wanatakiwa wakae muda gani, viti gani ni sahihi, sio mtu anakaa benki muda mwingi bila kujua.
Mm, mm. Sawa sawa. Mm,
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni hivyo.
eh,
Kwa hiyo hata dereva anatakiwa akifika muda fulani afanye hivyo. Lakini pia sasa kama sisi binafsi tutakiwa pia mtu akija umwachie program maalum ya mazoezi ya kurudishia mwili sawa kama kashakaa muda mrefu.
mm. Ndio. Okay. Eh,
Kwa hiyo si kila mtu ataenda gym.
kabisa.
Kwa wale wengine kama ana maumivu anaweza tukamsaidia. Akishasaidiwa tayari anaweza baadaye akawa anayafanya yale mazoezi baadhi nyumbani tu mwenyewe.
Mm, eh,
Ukamwambia hili zoezi labda mazoezi 4 kabla hujalala yafanye na kabla hujaamka yafanye.
mm. Yeah.
Kwa hiyo mtu kabla atalala vizuri afu ataamka vizuri, ataenda kazini.
Ndio. Atamka vizuri.
Kwa hiyo umeona hizo zote ni njia.
Sawa sawa. Sasa kuna ishu ya siku moja nilikuwa nimemsindikiza rafiki yangu hospitali. Tulivyofika kule daktari akasikiliza maelezo yake, licha ya kumwandikia dawa akamwambia badili godoro, aina ya godoro. Hii inahusiana nini? Kwa sababu nilishindwa tu kumuuliza kwa sababu alikuwa na msururu wa watu pale na sisi muda wetu ulishaisha. Hii badili godoro alisema tu hivyo. Hii nayo inahusika nini?
Kama ulivyokuambia, kila kitu kina madhara yake.
Eh, ndio.
Kama ulivyoambia, ukinywa dawa sana utapata hiki.
Eh,
Basi hata huko kwetu kwenye physiotherapy hivyo vitu vyote ni vya upande wetu sisi.
eh,
Kwa hiyo maanake ukija nikikushauri bwana, badili godoro, labda godoro lako, kwa mfano kuna magodoro ukifika kwenye maduka ya godoro unaambia nataka orthopedic chair.
ndio. Eh,
Orthopedic chair ni godoro ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya kulala na ni gharama, linauzwa bei ghali nadhani kuliko magodoro ya kawaida.
mm, okay. Kumbe.
Inaitwa orthopedic chair, orthopedic bed.
Eh,
Ziko orthopedic bed, ziko orthopedic chair, ushaona, ziko viatu pia watu wanavyovaa.
eh, mm,
Unaweza kuambia badilisha kiatu. Unaona, labda kila siku wewe chini ya kisigino kunauma kweli kweli.
eh, eh,
Kila siku kisigino kinauma, unafanyaje sasa?
mm,
Maana utaambia badilisha godoro, badilisha nini?
ndio.
Nini, badilisha kiatu chako.
Eh,
Ile kiatu unachokivaa kidogo ndio kinachosababisha. Kwa mfano mtu anavaa buti muda mwingi anatembea, baadaye kisigino kinamuuma, Utamtibia, lakini baadaye utamshauri hivyo.
mm,
Kwa mtu wa mgongo, godoro likiwa jepesi sana ni baya. Kwa mfano wewe unalala alafu godoro limeisha mpaka linalala katikati, lile si sawa. Ushaona, unaweza ukaamka, ukiamka asubuhi mgongo utakuwa pale pale. Kwa hiyo utakuja physio kila siku tunakutibia, unapata nafuu, usiku ukilala ukiamka vile.
Unaongeza tatizo.
Godoro pia likiwa gumu sana, nalo linasababisha matatizo. Ushaona? Kwa hiyo ndio maana watu wanashauri wengine, wanakuambia lala chini. Kama unazulia kidogo, sasa na hiyo zulia sio kwenye mkeka mgumu na wewe unalala. At least unazulia kidogo gumu gumu, ndio mtu anakuambia lala ili mwili unyooke.
Unyooke.
Ushaona? Lakini kitu kizuri zaidi, fuata ile elimu husika uliopewa wewe. Sio mwenzako kaambiwa badilishe na wewe ukabadilisha, kumbe tatizo lako na wewe pia ni tofauti.
Tofauti. Sasa kuna mtu mmoja naona ametuma ujumbe hapa, anasema wao kabla ya kuolewa kuna aina ya masaji huwa wanafundishwa huko kwa ajili ya kwenda kuwafanyia wenza wao. Anasema je, ni salama?
Na nadhani niwe mkweli kwamba tuna aina za masaji. Tuna masaji za aina tatu. Kubwa ni mbili. Kuna Swedish massage na therapeutic massage.
Ni za aina gani hizo?
Swedish massage ni masaji kwa ajili ya kurelax, ambayo haifanyiwi hospitali wala kituo cha afya. Unaona, inafanyiwa kwenye sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya masaji za aina hiyo.
Ndio.
Ushaona? Ingawaje nahisi umesikia kidogo vurugu vurugu da na mkuu wetu kwamba zile kuna nyingine zinashawishi hayo mambo kwa watu walioandaa.
Ndio.
Lakini Swedish massage kwa wenzetu ambao wamefundishwa, kwa sababu na sisi uliyesoma physio, maana Swedish massage na wewe unaijua.
Okay.
Sasa wale wenzetu na sisi wanajiandaa na mambo mengine ya kishua ambayo si salama kwa jamii yetu. Ushaona? Ambao nayo sijui ni matatizo ya afya ya akili na naona kwa sababu unafanya kitu ambacho hakikubaliki na unajua. Kwa hiyo ni kwamba hata mimi nikifungua kliniki labda naweza nikafungua sehemu ya Swedish massage, naandaa wataalamu, umeona, maalum kwa ajili ya kuandaa hao watu, kwa sababu nataka watu wa relax.
Ndio. Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo hizo masaji ziko za aina hiyo. Kuna ya matibabu, masaji tiba. Umeona? Alafu kuna masaji kwa ajili ya kurelax. Hiyo ni masaji ambayo mtu karudi, mtu kachoka, anafanya.
Okay.
Ushaona? Lakini nayo ile mguso guso unatakiwa uendane na elimu. Ushaona? Sasa je, anayekufundisha kahitimia wapi?
Hapo sasa.
Ziko kozi online, ukiandika Swedish massage au relaxation massage, ukiandika online unaisoma, unaona uguse wapi, uguse wapi, mtu ana relax. Mimi nitakaye nikimgusa ata relax. Sababu nimesoma. Ushaelewa?
Sawa sawa.
Mimi sinajua msuli huu kuna msuli wa tabasamu huko sehemu fulani, ukigusa mtu atafurahi.
Kabisa.
Ushaona? Lakini kuna hiyo sport massage. Massage ninayomfanyia mchezaji wa Simba siwezi kumfanyia bibi.
Ndio.
Yaani mimi nafanya hiyo masaji ya matibabu, lakini masaji ya matibabu naangalia ukiwa msuli umechoka, nitautibia na nini? Na atengeneza labda matibabu yangu matatu. Nitaupa zoezi, nitaupa massage, nitaupa na heat therapy.
Ndio.
Umeona, nitaupa yaani matibabu ya joto. Okay. Kwa hiyo okay, hizi ndio njia tatu ambazo nitazitumia kwenye matibabu. Kwa hiyo masaji nitakayoifanya siwezi kumfanyia Saido au Kapombe alafu masaji hiyo hiyo nikamfanyie bibi wa barabara ya tatu, haiwezekani.
Ni ngumu.
Kwa hiyo zile therapeutic massage kwa zikagawanyika kwamba kuna masaji ambayo ni sport massage. Sport massage shehe wangu ni deep. Ili uifanye lazima kidogo mikono ijae. Ushaona? Na ile ndio inafanya wachezaji wanacheza mpira.
Unacheza.
Huyu mchezaji ana mechi leo, kesho. Yaani kila baada ya siku mbili ana mechi. Kila baada ya siku mbili ana mechi. Huyu mchezaji unamuonaje hapo? Kwa hiyo lazima afanye masaji. Masaji yake sasa ni deep massage. Ni ngumu. Ukimfanyisha mtu wa kawaida kesho atembee.
Okay.
Ushaona tofauti yake? Lakini pia ndani yake pia tuna vifaa. Tuna vifaa vya masaji, tuna massage guns. Umeona, tuna hizo nini massage oil maalum ambazo ni za tofauti. Ushaona? Lakini sasa masaji pia nyingine ya kimatibabu kwa Kiingereza tunaita manipulation, ambayo hiyo ni uwezo binafsi wa mfiziotherapia.
Okay.
Alivyosoma yeye anajua ashike hivi, akikushika hivi akakuvuta akakufanyia masaji ya aina fulani, hiyo manipulation inafanana na masaji, lakini anapofanya fiziotherapia ni tofauti na anavyofanya mtu wa kawaida.
Okay.
Yaani mimi nikikushika, bwana alinishika shika tu nikapona, sio kakushika shehe. Yule mtu kapitia vitabu vingi vinavyoelezea kwamba ukishika kiungo hiki hapa inapita kamsuli fulani, ukikastimulate pressure inaondoka napona.
Okay.
Umeona? Ndio maana nikakwambia saa nyingine ni nini? Touch.
Sawa sawa.
Mimi na chifu wangu mmoja yuko Moi, ananiambia, Hamisi, kama unataka kuwa physio bora, unataka kuwa daktari wa viungo, physiotherapist mzuri, lazima uimarishe touch. Ili uimarishe touch, tibia watu wengi kwa moyo. Usiangalie pesa, tibia watu wengi kwa moyo. Till now mtu unamtibia, kila mtu akwambia shukran, umenisaidia. Lakini ile message imetoka kwa nani? Imetoka kwa masinia wangu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo huyo wa massage, hizo ni masuala ya faragha, ni ya nyumba chumbani, si mbaya kwa sababu huwa hawawezi kutumia nguvu yani hamna mtu wa mtaani wa kawaida atafanya masaji ya chumbani ya kuvunja mfupa. Sidhani. Na sidhani kwamba hiyo kesi niliwahi kuipata au wenzangu waliwahi kuipata ya aina hiyo.
Sawa sawa, muda wetu unatutupa mkono, tumebaki na dakika chache sana, chache mno. Naomba nipokee simu chache.